Ajali ya kuporomoka kwa ghorofa ambalo imeweza kupelekea maafa makubwa ikiwemo kupoteza baadhi ya watu wetu wa karibu, lakini pia watu ambao ni tegemezi katika familia zao, lakini pia ni janga la kitaifa kutokana na kwamba limeweza kupoteza watu wengi zaidi, lakini pia limejeruhi watu wengi sana. Moja kati ya watu ambao wameweza kupoteza maisha yao katika ajali hiyo ni pamoja na Neema Masamba, lakini pia na mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Brigita ambaye aliweza kupatikana siku ya jana, ndio mwili wake uliweza kupatikana. Hii ni mara baada ya jitihada kubwa zilizofanyika ili kuweza kumpata, kwani tunatambua kwamba uokoaji ulikuwa ukiendelea, lakini pia wamejitahidi sana kuweza kuhamisha vifusi vile ambavyo vilikuwa vimefunika ili kuweza kumpata binti huyo anayefahamika kwa jina la Brigita. Sasa ni tukio ambalo limeweza kugusa watu wengi, lakini pia limewaumiza watu wengi sana. Moja kati ya mtu ambaye ameumizwa lakini pia hajaweza kukaa kimya kutokana na maumivu ambayo aliweza kuyapata kutokana na kifo cha binti huyo ni pamoja na WOLPER ambaye ameweza kufunguka maneno mengi ya uchungu ambayo ameandika, lakini pia ameweza kupost picha ya binti huyo, lakini pia akaweza kuandika maneno hayo ambayo yameonekana kumuumiza sana, lakini pia ameongea kwa uchungu wakati anaandika maneno hayo hapo ambayo yalisomeka ya kwamba mimi kama mama nimeumia sana na nimeshindwa kupotezea hii taarifa, ingawaje sikujui na sijawahi kuwa na ukaribu na wewe enzi za uhai wako, lakini kama kunigusa, umenigusa ndani ya moyo wangu kabisa. Nimekaa nimewaza vingi, nini maana ya maisha, lakini wote tutaonja mauti. Nini maana ya kudharauliana, kuringa, kujiona bora na kuthamini tulivyo navyo? Tupendane jamani. Mimi kama mama ambaye nina watoto, nimemuwazia pia mama yako jamani. Usifanye mchezo kupokea taarifa kama hizi, zinaumiza kweli. Umezaa mtoto, umemlea, umemsomesha, pale ambapo unategemea uanze kufaidi ndipo unaondokewa na mwanao, inaumiza sana. Alafu sio tu kwa kuondoka, bali kuondoka kwa maumivu makali, kuteseka mpaka roho yake kutoka. O Mungu wangu, tunaomba uturehemu. So amemaliza kwa kuandika hivyo. Ni maneno ya uchungu ambayo ameweza kuyafunguka mwanamama huyu WOLPER, ni kupitia posti ambayo aliweza kuiposti, lakini pia amefunguka maneno hayo hapo ambayo yameonyesha kuumizwa sana kutokana na tukio hilo hapo ambalo limeweza kutokea. Kiukweli hili ni janga la kitaifa ambalo limewaumiza wengi, lakini pia limeweza kutoka na ndugu zetu wengi ambao tulikuwa tukiwategemea, tulikuwa tunawaangalia kama watu ambao ni msaada zaidi katika maisha yetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amen. Jina langu ni Yasinta Daniel. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV kwa ajili ya taarifa zote ambazo zitaweza kuendelea, tutakuripotia hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa ya Kiswahili TV.